Ni huzuni, vilio pamoja na wanafunzi wengine wakipoteza fahamu katika zoezi la kumuaga mwanafunzi wa kidato cha tatu wa shule hii ya sekondari ya Wigamba aliyefariki dunia punde tu mara baada ya kudondoka ghafla katika korido ya choo cha shule hii. Hii leo wamemuaga hapa wanafunzi wakiwa na majonzi, wakiangusha vilio hapa. Lakini hii leo tumefika hapa katika kujua kwa undani taarifa hii, nini hasa kilimsibu mwanafunzi Francis, ambako hii leo mkuu wa shule pamoja na mwalimu wa zamu wametueleza hapa kwamba Francis alikuwa ni mwanafunzi ambaye anapenda kuishi na watu, kuishi vizuri na wanafunzi wenzie, na ndio maana kumekuwa na matukio haya ya kuangua vilio na wengine kupoteza fahamu. Mkuu wa shule anatueleza kwamba moja vitu alivyopendelea Francis ni kusali, na hata siku ya tarehe 20 alipofika hapa mpaka mauti anamkuta alikuwa ameshika kitabu chake kitakatifu cha dini, yani Bible, ambayo alikuwa nayo shuleni hapa. Ungana nasi Wasafi Media kama nilivyokujuza. Mimi ni Enoch Simon, tukiendelea kukujuza undani wa taarifa hii.
Mimi kwa jina naitwa Aliuta Ngoda, ndio mkuu wa shule ya Wigamba Sekondari. Kwa ufupi, huyu kijana wetu Francisco Emmanuel Mwakajoka alikuwa ni kijana wetu hapa. Alianza kidato cha kwanza hapa, kidato cha pili na mwaka huu ndio alikuwa kidato cha tatu. Shuleni alikuwa ni mwanafunzi anayejitambua, mwenye hekima, mwenye busara na ambaye anawapenda wenzake wote kwa ujumla. Alikuwa habagui mtu, alikuwa anajitambua na alikuwa na maono naona ya mbali sana. Kwa ufupi alikuwa ni kijana mtiifu, mwenye nidhamu, mnyenyekevu. Alikuwa anapendelea kushirikiana na wenzake na hasa hasa kusali. Ndio hilo lilikuwa kubwa sana. Kwa hiyo ushirikiano na wenzake ulikuwa uko vizuri sana. Ndio maana pengine katika tukio unaona wanafunzi wameumia sana juu ya kuondokea kwake. Alikuwa anatamani awe padre, kiongozi wa kanisa. Ili atumikie wale waumini. Kwa hiyo ilikuwa ndoto zake, hata wazazi kuuliza wanasema hivyo, na yeye mwenyewe ilikuwa hivyo. Ndio muda mwingi alikuwa anatumia kusali kusali sana. Na hata alivyokuwa hiyo juzi alivyokuwa anakuja hapa alikuwa amechukua Biblia na vitabu. Kwa hiyo maana alikuwa ni mtu wa kujitambua na mtu wa kusali na kuomba.
Kwa majina naitwa Mwalimu Nicholas Josia Mdendemi, nafundisha shule ya sekondari Wigamba, ni mwalimu wa zamu. Tumepatwa na tukio la kumpoteza kijana wetu Francis Mwakajoka siku ya tarehe 20. Mimi nikiwa kama mwalimu wa zamu nilifika hapa saa 12:55 tayari kwa ajili ya kuhesabisha namba. Kwa hiyo watoto walihesabu namba, nikawaruhusu wakaenda kufanya usafi. Walipofanya usafi ikafika muda wa master parade. Tukafanya matangazo, basi tukawaruhusu kwenda darasani. Walivyoenda darasani, wana kawaida huwa wanaacha vifaa nje. Kwa hiyo mimi kama mwalimu wa zamu nikawa nazunguka kuangalia kama kuna vitu vimeachwa nje. Sasa nikazunguka mpaka eneo la choo kuangalia kwenye corridor, nikiwa nje nikakuta kuna mtoto amelala kifudifudi. Ndipo nikawaita wanafunzi wenzake wakaenda kumchukua. Alivyomchukua tukaja tukamlaza kwenye eneo la utawala hapa kwa ajili ya first aid, lakini kwa bahati mbaya hali yake ilikuwa mbaya, tukaona tusingeweza, tukaondoka naye tukaingiza kwenye gari kwa ajili ya kumpeleka hospitalini. Tulipofika hospitali tulimkuta nesi. Nesi akatupokea, lakini akasita kumtoa yule kijana kwenye gari. Akatoka kaenda kumuita daktari. Daktari alivyokuja kumchunguza ikaonekana kijana tayari ameshafariki. Kwa baada ya hapo tukaambiwa taratibu zinazofuata ni kumpeleka mochwari.